Aliyerudishiwa wadhifa na Rais Magufuli afutiwa shitaka. Je, unajua ni nani? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, tuendelee kuhabarisha habari zote ambazo zinatokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mkurugenzi wa mashtaka DPP nchini Tanzania amewafutia mashtaka mkurugenzi mtendaji wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC James Mataragio na wenzake wanne. Wengine waliofutiwa mashtaka ni George Seni aliyekuwa kaimu meneja wa uvumbuzi, Wilton Honson aliyekuwa mkuu wa kitengo cha manunuzi na utawala, Kelvin Komba aliyekuwa mkurugenzi wa mkondo wa juu na Edwin Riwa aliyekuwa kaimu mkurugenzi wa mipango. Mataragio na wenzake walikuwa wakikabiliwa na shtaka moja la matumizi mabaya ya madaraka ambapo ilidaiwa kati ya Aprili 8, 2015 na Juni 3, 2016 walitenda kosa hilo wakiwa watumishi wa umma na waajiriwa wa TPDC. Wakili wa serikali mwandamizi Wakio Simon amedai Jumatatu Agosti 19, 2019 mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam Kelvin Mhina kuwa shauri hilo limekuja kwa ajili ya kusikilizwa, lakini mkurugenzi wa mashtaka DPP ameonyesha nia ya kutoendelea na kesi hiyo. Julai 10, 2019 mkurugenzi wa mashtaka DPP alionyesha nia ya kutoendelea na shauri hili, hivyo naomba kuliondoa mahakamani chini ya kifungu cha 91 cha mwenendo wa makosa ya jinai, ameeleza Wankyo. Hata hivyo, wakati kesi hiyo ikiondolewa, mshtakiwa wa kwanza ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la maendeleo ya petroli TPDC James Mataragio hakuwepo mahakamani. Ilidaiwa kuwa walibadilisha na kupitisha bajeti na mpango wa ununuzi wa mwaka 2014 hadi 2015 na mwaka 2015 hadi 2016 kwa kuingiza ununuzi wa kifaa cha utafiti cha Airborne Gravity Goniometer Survey katika Ziwa Tanganyika bila ya kupata kibali cha bodi ya wakurugenzi ya shirika hilo. Ilidaiwa kwa kufanya hivyo walikiuka kifungu cha 49 cha sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011, huku ikidaiwa kwamba lengo lilikuwa ni kujipatia manufaa yasiyo halali ya dola 3.2 millions ambazo ni sawa na shilingi 7.2 bilioni. Agosti 24, 2016, bodi ya wakurugenzi ya TPDC ilimsimamisha mkurugenzi huyo kupisha uchunguzi wa tuhuma zilizokuwa zikimkabili, na Julai 22, 2019 Rais Magufuli alielekeza Wizara ya Nishati kumrejesha ofisini katika wadhifa wake aliokuwa nao kabla ya kusimamishwa na kushtakiwa. Na hizo ndo update ambazo zimetufikia kupitia Kaskazini Mix. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Nikushukuru pia kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu kupitia YouTube, andika tu Kaskazini Mix. Vile vile pia kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunatumia jina la Kaskazini Mix. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare. Usisepe.